Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Karibuni sana wapenzi watazamaji katika makala hizi ambazo tunapitia katika TV yetu tunayopenda Riyadh TV Online Zanzibar. Tunamwomba Allah azidi kutulia baraka na awalipe kheri wasimamizi wake. Tunaendelea na mada hizi mbalimbali ambazo tunafahamishana mambo mbalimbali ya dini yetu, na leo biidhnillahi azza wa jal tutaangalia aina za maji. Tumeelezana katika vipindi vilivyopita aina za hadathi na tukaelezana namna ya kuondosha hadathi ndogo, hadathi kubwa, na tutakuja kuelezana kuhusiana na kuondosha najis. Lakini kuna kitu muhimu sana ambacho kitatumika au kinatumika wakati wa kuondosha hiyo hadathi ambacho ni maji. Sasa ni muhimu sana tukajua aina za maji. Ni maji yepi ambayo tunaweza kuyatumia kuondoshea hadathi, na yepi ambayo tunaweza kuyatumia kuondoshea najis, na yepi ambayo hatuwezi kuyatumia. Tufahamu tu kwamba maji yamegawika katika sehemu tatu kwa kuzingatia vigawanyo vya kifiqhi. Kuna almau tahur, yani haya ni maji masafi, lakini kuna almau tahir, maji mengine hayo masafi tutakuja kuona kiundani wake, lakini kuna almau annajis, maji najis. Sasa leo insha Allah tuangalie hii almau tahur, maji masafi, nini hasa makusudio yake. Wanazuoni wanasema at-taharatu tahtaju ila shay'in yutataharu bihi, tahara inahitaji kitu ambacho mtu utaweza kujitoharishia nacho, ambacho kitaweza kuondosha najis na kitaweza kuondosha hadathi. Wa huwa almau alladhi tahsulu bihi at-tahara huwa almau at-tahur, yani maji ambayo yanaweza kupatikana tahara hiyo inayotakiwa ni yale maji yanayoitwa ni almau at-tahur. Mau at-tahur ni yapi? Wanasema wanazuoni, huwa at-tahiru fi dhatihi almutahhiru li ghairihi, ni yale maji ambayo ni masafi nafsi yake, ni yale maji ya asili ambayo ni masafi nafsi yake na ambayo yanaweza kusafisha kitu chenginecho. Hiyo ndiyo maana ya almau at-tahur. Wa huwa albaqi ala asli khilqatihi, maji haya ni yale ambayo yamebaki katika asli ya maumbile yake. Kwa mfano vile vile ndivyo yalivyoonyesha, vile vile ndivyo yalivyotoka kwenye kisima, vile vile yalivyotoka kwenye chemchemu, wa hakadha. Yani yale maji ambayo ni ya asili yapo katika maumbile yake kama alivyoyaumba Allah subhanahu wa ta'ala. Sawan kana nazilan minas samai, sawa sawa ikiwa ameteremka kutoka mbinguni, yaani maji ya mvua, wa dhaubu thalji wal barad, na ule myayuko wa theluji na barafu, au jariyan fil ardhi, au ikiwa yanatembea katika ardhi kama vile maji ya mito, maji ya chemchemu, maji ya visima, maji ya bahari. Yote haya ni katika aina za maji ambayo ni at-tahur, maji ambayo ni masafi nafsi yake na yanaweza kusafisha kitu chengine. Qala Allahu tabaraka wa taala, amesema Allah subhanahu wa taala katika Suratul Anfali aya ya 11, wayunazzilu alaykum minas samai ma'an liyutahhirakum bihi, na Allah huteremsha juu yenu maji kutoka mbinguni ili akusafisheni kwa maji yale. Maji yale Allah subhanahu wa ta'ala anayateremsha maksudi ili kwamba tupate kujitoharisha. Kwa hiyo hii ni dalili ya kuonesha kwamba maji ya mvua ni maji tahur. Waliqaulihi ta'ala, vile vile kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa anzalna minas samai ma'an tahura, tumeteremsha kutoka mbinguni maji yaliokuwa ni masafi nafsi yake na anaweza kusafisha kitu kingine. Aya hiyo ipo katika Suratul Furqan aya ya 48. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika dua ambayo ni maarufu ambayo tunaomba katika kufungua sala zetu, Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib Allahumma naqqini min al-khataya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas Allahumma ighsilni min al-khataya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas. Na akasema katika dua nyingine, Allahumma ighsilni min khataya bilma'i wathalji walbarad, ewe Mola nikoshe mimi kutokana na makosa yangu, nisafishe kutokana na madhambi yangu kwa maji ya theluji na barafu, kwa maji na theluji na barafu. Yani hii yote inaonesha kwamba kumbe maji haya vile vile ni maji ambayo ni masafi na yanaweza kusafisha kitu chengine.
Kwa hiyo hata yale maji ambayo sehemu ambazo kuna baridi, kuna barafu zimeanguka zile katika milima alafu zikayeyuka zikatoa maji, basi maji yale yanaweza kutumika. Lakini kuna maji vile vile ya umande yale, tukiamka asubuhi kwenye majani mle kunakuwa na maji. Kwa hiyo ukichota hivi ukayapata, basi unaweza kujitoharishia maji yale, hakuna tatizo lolote. Kwa hiyo yote haya ni katika maji ambayo ni safi kabisa. Hadithi hii imekuja kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallam anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amsafishe makosa yake kutokana na kwa maji kama haya. Kwa hiyo wanazuoni wametoa hapa kwamba kumbe maji haya yanaweza mtu kumsafisha kutokana na najis na kutokana na hadath. Hadithi hii ameipokea Imam Bukhari na Imam Muslim. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusiana na maji ya bahari, akasema huwa tahuru mauhu, ni masafi maji yake. Hata ukiyaona kwamba yana chumvi chumvi, basi ujue kwamba ni masafi yale. Unaweza kuyatumia kwa matumizi yote ya tahara, ukakogea, ukasafisha kutokana na najis na tahara mbalimbali ukafanyia. Ni masafi maji yake. Walhillu maitatuhu, na ni halali vile vile maiti yake ambayo imetokana na bahari ile. Maiti vile vile maiti ya bahari vile vile nayo inakuwa ni safi kabisa, haina tatizo lolote. Ukimuona samaki amekufa, basi ujue huyo ni halali, madamu utaweza kumla basi wewe mle tu, hakuna tatizo lolote. Na hadithi hiyo vile vile ametoa Abu Daud na Imam Tirmidhi na wengineo. Wala tahsulu taharatu, na wala haitopatikana tahara bima'in ghairi alma'i, kwa kitu chengine cha kimiminika ambacho sio maji. Kwa mfano kama vile kalkhali, kama vile siki, siki ikitiwa pahala mathalan, pengine inaweza kukwangura, lakini madam sio maji huwezi ukajitoharishia kitu kile. Walbinzin, au vile mafuta ya petroli huwezi ukajisafishia kutokana na najis. Walasir, na juisi, walaimun, na limau, huwezi ukatumia vitu kama hivyo katika kujitoharisha, sababu sio maji. Katika kujitoharisha ni lazima upate kitu kinachoitwa maji. Allah subhanahu wa ta'ala amesema falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, ikiwa hamkupata maji baada ya kufanya haja zenu au baada ya kupata hadathi, basi fatayammamu sa'idan tayyiban, fanyeni tayammum kwa mchanga uliokuwa ni mzuri ambao ni msafi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katuwekea kwamba tukikosa maji hakuna kitu chengine tena zaidi ya mchanga. Sawa, eh? Kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba kitu pekee ambacho tunaweza kupata tahara ni maji, na tukikosa maji basi tunatumia mchanga. Falau kanat at-tahara tahsulu bima'in, kwa hiyo anasema wanazuoni, la ingelikuwa tahara inapatikana kwa kimiminika chengine ambacho sio maji, la nuqila adimul ma'i ilaihi, basi kungelitajwa kitu hicho baada ya kutajwa maji, kingelitajwa katika aya hii, wala yunqal illa turab, na wala hakikutajwa chengine isipokuwa mchanga. Kwa hiyo tujitahidi sana kuyachunga maji yetu ili yawe ni maji mazuri, maji masafi ambayo tunaweza kuyatumia katika tahara, na wala tusiwe na wasiwasi kwa mfano kama maji vile yamekaa sana tukawa hatujaona athari yoyote ya kubadilika, tusiwe na wasiwasi. Sisi tuchukulie kwamba asili ya maji ni tahir, kwa hiyo tutumie katika kujitoharishia. Labda utapokuwa na yakini kwamba maji haya yameingiwa na najis, basi hapo hutoweza kuyatumia kama tutavyokuja kuona katika aina za maji nyinginezo. Kwa hiyo kwa leo tufikie hapa. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.